All right, welcome back to Business Today. Now, politicians have been warned against politicizing the establishment of an iron ore value addition factory in Taita Taveta County. The Ministry of Mining and Blue Economy seeks to establish the company to create job opportunities for the locals. Here's Hezron Kimani from Voi with the latest.
Well, the national government through the Department of Mining and Blue Economy is set to establish a iron ore value addition factory here in Taita Taveta County. This is after the CS Honorable Salim Mvurya visited Taita Taveta County to start discussion with the county leadership and also the community to see how they can get land and also ensure their good environment for such investors. And now we'll be getting opportunity to hear some of the sentiments by the leaders and also the community.
Ma MCAs wetu ambao tulichagua, tunawaomba waungane na gavana. Wabunge wetu pia mahali kutakana sheria waungane na gavana, watatue changamoto hizo za kisheria. Na pia seneta wetu ambao tulimpigia kura tukimwona kwamba ana ufahamu mkubwa na uzoefu wa kuweza kuunganisha Wataita, tuone kwamba safari hii kiwanda hiki hakipotei. Mama wetu kaunti akiwa ndani ya serikali, tuomba pia aungane na serikali kuu, aone kwamba mradi huu unafanikiwa. Unapofanikiwa basi itakuwa ni manufaa kwetu sisi wananchi, hata yeye mwanasiasa.
Waziri wako na nia, wako na madhumuni, wako na malengo ya kutuletea mwekezaji hapa, na angalau Wataita na Wataveta wajivunie kwa haya madini, manake tupo nayo, lakini mpangilio wetu hauko vizuri sana. Ndio maana unakuta katika zile royalties ya miaka ya nyuma, unakuta ile hela ilitolewa na serikali kuu ilikuwa bilioni 2 na milioni 900, lakini ukiangalia Taita na Taveta tulipata tu 51 kama royalties. Nkumaanisha na hali katika Kenya nzima mambo ya madini ndio watu huyataja sana, nkumaanisha mpangilio yetu haikuwa mzuri. Sasa ni sababu moja ya kuja hapa, angalau hii mpangilio ya watu wote wanakaa ma briefcase ambao wamekuwa licensed, tusafishe hiyo.
Kwamba kama wizara tunaangazia investment ya iron ore value addition hapa Taita Taveta. Kwa hivyo ndio maana tumefanya mkutano huu na nimefurahi kwamba viongozi hawa na kila mtu ameweza kupeana maoni ili kuona kwamba tunaweza kuendelea kuitambua Taita Taveta kama kaunti ambayo itakuwa inaweza kufanya uwekezaji wa mambo ya iron ore. Na kuna masuala ibuka ambayo yamekuweko kwa sababu tunajua kwamba kabla mwekezaji yoyote wa uchimbaji migodi lazima apewe leseni. Kwa hivyo kuna mambo kidogo ya mtafaruku wa mambo ya mashamba ambao tumekubaliana na viongozi kwamba baada ya mkutano huu watafanya kikao ili waone kama kuna sehemu yoyote ambayo iko na matatizo ya umiliki wa mashamba. Wataweza kuketi hapa chini pamoja na ngazi zingine za serikali ili waweze kusuluhisha so that wakati mwekezaji anapatikana kuwe kuna urahisi wa kuendeleza katika uwekezaji katika sehemu hii.
Kitu ningeomba wana Taita Taveta County waache siasa za fitina, waache siasa za kuturudisha nyuma, wajaribu iwezekanavyo wajiepushe na hizi siasa ambazo hazitusaidii, kwa kuwa kiwanda kinapokuja Taita Taveta kinasaidia mwananchi wa leo na mwananchi wa kesho. Tafadhali, huo ni msingi wa maana sana ambapo huo umewekwa na viongozi wetu. So ni sisi tuwa support viongozi wetu wanapopata wafadhili kama hao.
For now, it's a hope for the locals here in Taita Taveta County that this particular iron ore value addition factory will be creating jobs for the youths. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Hezron, for that report. Now, the tourism industry at the Kenyan coast continues to suffer.